Za Kenya na Saudi Arabia zinashirikiana kutafuta njia za kuhakikisha kuwa Waislamu hapa nchini wanaotaka kwenda Makka kuhiji wanafanya hivyo kwa njia salama kufuatia mchipuko wa janga la COVID-19. Balozi wa Saudi Arabia humu nchini Kenya, Daktari Mohammed Khayat, anasema wanafuatilia kiwango cha maambukizi katika nchi zote mbili na ulimwenguni kwa jumla. Kabla ya janga la COVID-19, takriban Waislamu 4500 walifanya hija kila mwaka. Hija ya mwaka huu ni kuanzia tarehe Julai 17 hadi 22.
Haj ni hija ya Kiislamu ya kila mwaka kwenda Makka nchini Saudi Arabia, mji mtakatifu zaidi kwa Waislamu ambao wanahitajika kuutembelea angalau mara moja katika maisha yao. Baadhi ya Waislamu humu nchini, hata hivyo, wameelezea wasiwasi wao kuhusu uwezekano wa kuhudhuria hija ya mwaka huu.
Tunaomba ya kwamba serikali ya Kenya na Wasaudi watufungulie haji. Last year hatujaenda haji na this year inaonekana hatutaweza kwenda haji. Tafadhali tunaomba ya kwamba tunataka kwenda haji.
Tuseme hata kama mbeleni walikuwa wanaendanga kitu kama 100%, tuseme kama 45% ama 50 waende, kwa sababu hii ni lazima, ni kitu ambayo ni lazima.
Mwaka uliopita ni mahujaji wachache tu waliosafiri kwenda Makka, lakini chini ya masharti makali ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, mwaka huu waumini zaidi wanaweza kwenda kuhiji ikiwa kiwango cha sasa cha maambukizi kitathibitiwa na kanuni zilizotangazwa na Wizara ya Afya kuzingatiwa. Balozi wa Saudi Arabia humu nchini Kenya, Dr. Mohammed Khayat, amesema serikali za nchi hizo mbili zinatafuta namna ya kuwasaidia wale wanaotaka kusafiri kwenda Makka.
This year, the Saudi government with the Kenyan government, they are studying the best way of giving the Kenyan pilgrims a chance to go to perform Hajj. I promise we will come back with the full details how can Kenyan people perform Hajj this year, inshallah.
Dr. Khayat amesema haya katika ubalozi wa Saudi Arabia baada ya kutoa tani 7 za tende kwa Waislamu kutoka familia zisizojimudu katika kaunti zote 47.
We have already distributed most of the dates, and this year we decided, according to the Kenyan law and to the Kenyan instruction and protocol for health, to do it just as you see I'm doing for the first time this year alone. But a lot of my close friends from Kenya, they have come, they have got their share and their boxes of dates, and they already distributed to the Kenyan communities.
Amesema serikali ya Saudi Arabia kupitia kituo cha kutoa msaada cha Mfalme Salman, misaada ya kibinadamu na kituo cha usaidizi itaendelea kuzisaidia familia zisizojimudu.
It's the time we really should be together. It's the time we prove to our allies in Kenya that we are here supporting Kenyan people, and of course all these coming through the cooperation with the Kenyan government, especially the Ministry of Foreign Affairs, because we couldn't have these dates and this basket food entering Kenya without all the Kenyan authorities support and approve this contribution from Saudi Arabia.